Kipande cha video kinachotrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa X zamani kama Twitter, ambacho Stein TV tulifanya production kwa ujumla, kikimwonyesha Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye akiwa katika mkutano ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Bukoba Mjini na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Steve Byabato, uliofanyika kwenye soko la Kashai, kata ya Kashai, Bukoba mjini, jana tarehe 15 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Kipande hiki cha video kinasambaa mitandaoni kutokana na kile alichokizungumza mheshimiwa. Aidha, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amekanusha uvumi wa taarifa hiyo na kuandika kuwa, nimeona mjadala wa video hii inapotoshwa kwa kukatwa vipande watakavyopotoshaji. Msingi wa mjadala huu ulikuwa ni utani wa hoja ya zamani ya goli la mkono uliorushwa wakati naongea, ndiyo maana unaona kuna kicheko kabla. Haikuwa serious vision. Mimi ni muumini wa uchaguzi huru na haki. Vizuri, tuendelee kushindana kwa hoja. Aliandika hivyo mheshimiwa. Pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.
Mimi ninajua siasa za Bukoba sana, nazijua sana. Maana mimi nimecheza sana magreen belt haya masoko yenu hapa. Najua madiwani walikuwa wanafukuzana hapa wakati wa Balozi Kagasheki, nimekuja kusuluhisha migogoro mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo naijua Bukoba. Na najua ukiikosea jinsi inavyokuwa. Maana hii Bukoba imewahi kutusababisha, niseme nisiseme, Bukoba imewahi kutusababisha tukakaa kikao cha kamati kuu masaa 6 tunahojiana. Bukoba hii. Ukiona Bukoba mpaka saa 3 usiku watu wanasikiliza, mdogo wangu umeiweza. Na niseme mimi ninajua majimbo ya mjini, mji wenyewe Bukoba sio kazi rahisi. Na mdogo wangu huwezi kupendwa na wote. Yesu mwenyewe hakupendwa na wote. Aliponya watoto wao wakamuua. Mtume hakupendwa na wote. Sasa utakuwa wewe ndugu yangu. Wale wanaokupenda na sisi, mimi mjumbe wa halmashauri kuu, tunasoma ripoti za majimbo. Wale wanaokupenda wanatosha kukuvusha ndani ya chama na nje ya chama. Asiyekuelewa leo atakuelewa kesho. Na kwa sababu mimi mjumbe wa neki, nataka niwaambieni Kashai hapo, nitamtetea Byabato kwenye vikao vya chama. Kwa sababu, ngoja niseme, kwa sababu unajua lazima tuwe wa kweli. Wakati mwingine hii badilisha badilisha kama mashati inatupotezea fursa. Na mimi nataka niwaambie ukweli, watakaochukia wachukie tu. Hanidai chochote. Mimi Makonde nasema ukweli tu. Na Byabato angekuwa wahovyo wala msingeniona hapa. Maana mimi hata ukiwa mkubwa kama mbinguni, ukikosea nasema wewe wahovyo. Na nyie mnajua. Mimi siogopi cheo mtu wala ninasema ukweli. Kwa huyu mimi nitamtetea. Nilimuona akiwa mdogo ameshinda ubunge hapa, akaja tukampokea, tukamfundisha milango ya bungeni, ameijua, anajua wapi pa kupata, anajua namna ya kufanya. Sasa mnataka kuleta mtu wa kujifunza tena? Mwacheni aendelee endelee hivi. Na sisi kaka zake tutamsaidia.